The trio of soon-to-be brides, dressed in uniform white and red attires, held hands as they gingerly walked to the Registrar of Marriages office. It was one of those rare occasions, and perhaps for good reasons. On this particular day, they say true love was actualized. Eldama Ravine's 80-year-old resident Sila Arap Kigen was the center of attention alongside those who stole his heart, Rebecca Kigen, Penina Kigen and Coletta Kigen, three ladies he met and married under customary law for the past 50 years. Mzee, however, sought to formalize his union.
Sila Arap Kigen.
And so up stepped the eldest wife, Rebecca, who was first to be issued with her marriage certificate, followed by Penina and Coletta, all now formally recognized as his wives under the law.
Kufanyia harusi hawa marafiki zangu hawa watatu wanapendana sana, wanapendana sana, wana umoja kwa kazi, hata kwa kazi.
And as witnesses, close friends to the groom and brides oversaw the exercise, Kigen was visibly elated.
Nilikuwa nataka watambulike kwa mali yangu ile niko naye, watu wasije wakasema si wanawake wangu, wengine wakuwa Swahili Swahili. Kwa sababu mimi nataka waurithi mali yangu bila mtu kupinga.
Tuliishi nyumba moja, tulikuwa tunapendana, hakuna maneno. Tukazaa watoto wetu namna hiyo mpaka ikafika wakati nilihamishwa niende shamba ingine mbali kidogo, ndio mimi naishi hapo sasa. Sasa huyu mwingine, hata huyu mwingine aliingia kama bado tuko hapo.
Alipokea mimi kwa furaha tu, kwa furaha kabisa, nakaa pamoja mzuri mpaka saa hii. Uhusiano yetu ni mzuri kabisa, nakaa pamoja kabisa, hakuna maneno hata moja siku moja.
Watoto wetu wanakaa pamoja, hata washakuwa watu wazima, ni hawa wazee ndio tunakaa pamoja, hatuna maneno hata kidogo.
For the Nakuru Registrar Caroline Mbai, this was the first customary union she oversaw, advising locals to familiarize themselves with the process.
Marriage Act 2014 provides for registration of customary law marriages. The first one we are doing in Nakuru, and we are happy for that. If you have more than two wives, you can come, we register your marriage and issue a marriage certificate to that effect.
They say old age can be a time of discovery and of joy. And on this particular day, it will seem that true love reigned for these lovebirds. Shukri Wachu, K24TV.